Tulikuwa tunategemea ugumu wenye tumeona, lakini tunaamini kama tungepata bahati kidogo tungefunga goli moja wala mbili, lakini kitu kikubwa leo ni qualification kwenye nusu finali.
Isivyo bahati hamjapata goli hata moja mwalimu. Kuna namna yoyote kulikuwa na kutokuwa na uelewa mbele kwenye safu yenu ya ushambuliaji?
Sio kusema uelewa, lakini tumefika pale kwenye goli. Clement amefika kipindi cha kwanza, Mayele amefika kama mara pili kipindi cha pili. Kuna siku bahati inakosekana, lakini kitu kikubwa tulikuwa tunataka tukuwe na mchezo wa nidhamu kubwa juu penye tunaelekea, unacheza na timu ngumu kuliko hata zenyewe ulicheza nazo mbele. Sasa nidhamu ya mchezo ni kitu kiko very important.
Ilionekana kama wingers wenu hawakuwa vizuri sana kipindi cha kwanza, mkafanya mabadiliko ya kumuingiza Moloko. Kuna kipi ambacho mlikiona pa kufanya mabadiliko kwenye kuingiza wingers na timu ikapata mabadiliko?
Nikidhani kipindi cha kwanza tulikuwa tunamiliki mpira vizuri, lakini tukakosa ile mikimbio ya kwenda mbele yenyewe inaweza katia danger kwa mpinzani kwenye box ya mpinzani. Tukajitahidi, lakini pia ilikuwa ni plani yetu tuanze mpira tunaumiliki, tusiingie kwenye pressure dakika za mwanzo. Lakini pia na mabadiliko ni mabadiliko yenye alikuwa amepangwa ni sana sana pasi za ndani. Kipindi cha pili tukaingiza wingers juu tumeona kama na pia na utimamu wa mwili wa kwao sio mzuri sana sana, kipindi cha pili wanachoka, na njoo wakati sasa wa kuachilia na wewe juu utafute matokeo.
Rasmi mmetinga hatua ya nusu fainali mwalimu, kombe la shirikisho. Kwa kiasi gani unajivunia kuwa kwenye benchi la ufundi na kuipeleka timu hatua ya nusu fainali?
Mimi sijajivunia kufika kwenye hatua ya nusu fainali. Mimi nasubiri kwanza nione penye tutaishia, njoo penye ndasema kama najivunia juu nimefika hapa, juu njia ingariki na tunaamini kama tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Natamani kombe.
Nikizani kila mtu kuna baki timu nne. Hakuna mtu mwenye hata anacheza bila kuangalia kombe. Timu ine moja ndio itabeba kombe. Acha twende tucheze hiyo mechi ya nusu fainali. Chenye kitatokea ndio kitatokea, lakini tunaamini kama tuna uwezo wa kufanya vizuri.
Mwalimu, asante sana.
Kombe la shirikisho barani Afrika. Umetazama mpira hii leo. Young Africans tayari wameshatoka katika hatua ya nusu fainali. Tuanzie hapo.
Pongezi kubwa kwa Young Africans. Nafikiri ile story tamu ya Young Africa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho bado inaendelea. Yes, na leo kwa namna ambavyo nimeangalia mchezo, Mwalimu Nabi plani yake ilikuwa zaidi kulinda ile 2-0 ambayo imepatikana nchini Nigeria, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya nyumbani na ugenini. Kwa sio mechi ya dakika 90 peke yake, ni mechi ya dakika 180, na dakika 90 za kwanza tayari Nabi anaongoza kwa bao 2-0. So leo hapa pengine mashabiki walitegemea kwamba Nabi angekuja kufunguka sana. Yaani kuna vikosi ambavyo mashabiki huwa wanavipanga. Kwa hiyo wakategemea pengine Nabi leo angekuja kwa ajili ya kufunga sana, kwa sababu mechi ile ya ugenini ukiangalia kipindi cha kwanza Nabi kidogo aliingia kwa tahadhari kuheshimu Rivers United. Lakini alivyowaona hawa wanastahili kuvunjiwa heshima, kipindi cha pili alifunguka na Young Africans wakashinda. So na leo mashabiki walitegemea kwamba kwa sababu alianza vile kuwaheshimu sana Rivers kwenye kipindi cha kwanza, wakajua na hapa kidogo ataanza akiwa amefunguka, lakini Nabi bado ameanza hii mechi kichwani kwake akiwa anajua kwamba Young Africans wanaongoza bao 2-0. So alianza kwa tahadhari, alianza akiwaheshimu sana Rivers United, na ndio maana umeona hata ile plani ya kikosi ambacho kimeanza. Ameanza kulia na kushoto na Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Mbele yao unaona Mzize, unaona Stefan Aziz Ki. Ni plani ambayo mashabiki hawakuiona, lakini huyo ni Nabi. Yani anapanga kikosi kwa sababu ya mahitaji ya mechi ambayo iko mbele. Umeelewa? Lakini pia kwa sababu ya msimu mzima Kwa Young Africans, kwa sababu ukiachilia mbali mechi ya leo, Young Africans bado atahitajika kutetea taji la Azam Sports Federation Cup, atahitajika kutetea ubingwa wa ligi kuu. Umeelewa? So mechi ya hii leo haikuwa tu kwa sababu ya leo, ilikuwa pia ni kwa sababu ya mashindano ambayo bado Young Africans yuko anashiriki. Umeelewa? So fantastic. Nabi kama kawaida kwenye ubora wake, mimi nishazungumza mara nyingi sana. Mmoja kati ya vitu bora ambavyo Young Africans wamefanya ni kumpata Nabi. Timu yoyote duniani ikipata kocha bora imesolve 80% ya shida ambazo hiyo timu iko nazo. Umeelewa? So Yanga umempata Nabi, na haya mafanikio ambayo wanayapata sio kitu cha kushangaza na ni mafanikio ambayo hayaepukiki. So pongezi sana kwa Young Africans, lakini again huwa nazungumza ili upate haya mafanikio kuna idara tatu zinapaswa kufanya kazi kwa 120%. Umeelewa? Eneo la management lazima wafanye kazi kwa 120% ambayo uongozi wa Young Africans umefanya kazi ya kutukuka, fanya kazi nzuri sana. Lakini pia eneo la pili ni eneo la technical bench ambayo nimetoka kumtaja hapa Nabi kwa kazi ambayo ameifanya. Nabi anafanya rotation katika maeneo ambayo mashabiki hawategemei. Nabi anapanga kikosi kulingana na mahitaji ya mechi ambayo inafuata. Umeelewa? So kulingana na mihemko huko nje. No, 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 no. Nabi anapanga kikosi kulingana na mahitaji ya mechi. Mechi ya mbele inahitaji kitu gani? Umeelewa? Ndo Nabi anakuja na mpango mkakati, anakuja na plani ya hiyo game. Umeelewa? Lakini again ambao wanapaswa kupewa pongezi, ukiachilia mbali management, ukiachilia mbali technical bench, pongezi zinakwenda kwa wachezaji. Wachezaji wamefanya mashabiki wawe proud. Wachezaji wamefanya mashabiki watembee kidari mbele. Umeelewa? Young Africa ndo timu pekee yake Afrika Mashariki na Kati. Sawa? Yaani Young Africa wanabeba bendera ya Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya CAF. Ziko timu nne peke yake. Baadaye tutajua matokeo ya USM Alger na AS FAR Rabat kwamba nani anavuka. Lakini so far ambao wamevuka Marumo, inamaanisha kwamba Young Africans mechi ya nusu finali wanacheza dhidi ya Marumo ya South Africa.
Na Young
Umeelewa? Timu nyingine ambayo imevuka ni ASEC.
Mimosa.
Umeelewa? Yes, ASEC pia na wao wamevuka. Kwa hiyo na baadaye tutajua timu ya nne ni ipi kati ya AS FAR Rabat, umeelewa, ambao wako wanacheza ugenini dhidi ya USM Alger. Tutajua hizo timu nne. So kwenye timu nne kwenye kombe la shirikisho msimu wa 22-23 wako Young Africa, wako ASEC Mimosas, umeelewa, wako Marumo, alafu baadaye tutajua timu ya nne ni ipi. It's a big achievement, haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa historia ya nchi hii, haijawahi kutokea kwenye kombe la